La kwanza is the restoration of port operations and allowing the free market to prevail. Hiyo ni kitu ambacho tumeangazia. Nimeona wale wapinzani wenzetu wameanza kuiangazia, manake wamejua ni swala nyeti. Sisi tunataka kuambia watu wa Mombasa, hawa watu ni wafisadi, wote wako na maslahi, akiwemo yule mgombea wa kiti cha ugavana amepatiwa kandarasi, hawana azma ya kukiregesha ama kuiregesha poti. Azma yao ni kuhifadhi maslahi yao. Kila mmoja aliyemo katika utawala wa leo, rais wa jamhuri anataka poti ifike shambani mwake. Gavana anayekalia kiti sahihi Mombasa ako na kandarasi ya miaka 10 ambayo imeangaziwa hata na vyombo vya habari baadhi yenu. Mgombea wa Azimio anataka SGR ifike Kisumu ili aweze kufanya special economic zone ya Kisumu. Hata ilikuwa tayari washatenga watu ili waanzishe hiyo special economic zone. Mchina akasema kwa vile hii phase 1 haijaanza kujilipa, hawezi kwenda phase 2. It's just economic sense. Na kidogo ikasita yale mipangilio ya kupeleka special economic zone paka ama SGR paka ifike Kisumu. Ili kile makao makuu ya Blue Economy ambayo yamegharimiwa kwa karibu bilioni 5 ambayo yanajengwa Nairobi. Kila siku sisi hii serikali ya Uhuru Kenyatta na hizo serikali zilizopita, kitu ambacho kinatushangaza sana ni hii economics zao za kiabunuwasi ama mipangilio yao ya kiabunuwasi. Vipi leo bahari, bandari na blue economy iko ufuoni mwa pwani, nyinyi mwajenga headquarter ya bilioni 5 Nairobi? Kwa hivyo sisi tutahakikisha kupitia serikali ya Hustler, kupitia serikali ya Kenya Kwanza, kwamba yale makao makuu ya blue economy yatakuja Mombasa. Sisi hatuwezi tu tukafanya GDP yote, concentration ya GDP ya Kenya iwe katika Nairobi. Lazima tulete makao makuu ya baadhi ya hizi huduma ambazo zina manufaa na zina mapato mazuri hapa ndani ya Mombasa. Kama vile bandari inamilikiwa bandari, Blue Economy itamilikiwa hapa hapa ndani ya Mombasa. Hatuwezi kuwa na Blue Economy alafu tupeleke makao makuu yaweko Nairobi.
Nataka kuwaambia wapwani sasa wajue ni rasmi, bandari ya Mombasa imeenda kabisa. Ile kidogo ilikuwa imebakia wamemaliza. Bandari ya Mombasa sasa ni ya watu watatu na imekabidhiwa pia Dubai Port ambao wanakuja kushikilia kitu kama asilimia 20-30. Mwenzangu ataelezea zaidi. Na vile wameweza kugawana hii port vizuri na kuifanya sasa private badala ya mali ya umma, ni kwamba wahusika wote wakuu ambao wote wako ndani ya Azimio wamegawana. Kisumu Port kuna mtu atakula pale, Mombasa kuna mtu atakula, Lamu kuna mtu atakula, Naivasha kuna mtu atakula, na vile vile Nairobi kuna mtu atakula. Kwa hivyo tumekuja kuwatangazia rasmi watu wa pwani ya kwamba bandari sio ya Wakenya tena, bandari sio asilimia 80 ya nguvu kazi ya wapwani haitapatikana tena. Bandari watu walionao mkononi sasa hivi wanaofaidi ni Dubai Port, Ali Hassan Joho, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Hao ndio watu wamechukua bandari. Kwa makaratasi tuna ushahidi, emails zao tumeweza penetrate, tuko nazo, document zote tuko nazo, na hayo mengi tutayasema katika.